Baada ya ushindi wao wa mabao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania, mabingwa watetezi nchini Yanga wanaibua swali ambalo pengine mwingine anaweza kahoji kwamba je, Yanga hii ya msimu 2024-25 ya Mwalimu Miguel Gamondi katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni unstoppable? Ndiyo, kutokana na ukweli kwamba ushindi huu wa mabao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania, Yanga sasa wamefikisha pointi 18. Hiyo ni baada ya mechi hiyo ya sita. Ushindi wake unaifanya Yanga iwe katika mechi sita imeshinda zote sita, ambazo ukizidisha mara pointi tatu tatu ilizozikusanya, manake sasa Yanga ina pointi 18. Ni pointi 18 kati ya pointi 18 ilizopaswa kuzipata kutokana na mechi sita. Manake ni nini? Ukizidisha hapa kwa 100 ili kupata kiwango cha ufanisi, utagundua Yanga kiwango chake cha ufanisi ni 100%. Yes, excellent. Mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2024-25 hakuna timu yenye ufanisi huu wa 100%. Kwa maana kwamba hakuna timu nyingine yoyote ambayo haijafungwa, haijatoa sare, bali imeshinda mechi zake zote. Timu hiyo ni Yanga, ndiyo ambayo ina ufanisi wa 100%. Haya ni matokeo ya kishindo sana katika mechi sita za mwanzo wa msimu na kumfanya Mwalimu Miguel Gamondi na kikosi chake, management ya Yanga, mashabiki kuingiwa na matumaini kwamba huenda kwa kasi hii endapo wataiendeleza kuna uwezekano wakatoa tena ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na hiyo ikiwa sasa itakuwa ni mara ya 4 mfululizo. Ndiyo, kwa sababu mbali na haya yote, ukienda kwenye eneo la mabao ndipo unapokutana na rekodi juu ya rekodi zinazowekwa na Mwalimu Miguel Gamondi katika klabu yake ya Yanga, lakini pia katika Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia msimu wa 2008, msimu 2008 2009 mpaka kufikia sasa msimu wa 2024 2025, misimu zaidi ya 10 ikiwa na rekodi bora sana katika eneo la mabao. Nayo ni kivipi? Ni kwamba Yanga mpaka sasa kwenye mabao imefunga mabao 11. Yes, mabao 11. Lakini kufunga mabao 11 katika mechi sita, hiyo inaweza isiwe story. Bali story kubwa ni juu ya kutoruhusu bao lolote katika mechi zote sita za mwanzo wa msimu. Yanga imefunga mabao 11, haijaruhusu bao lolote mpaka sasa. Hiyo ni rekodi ambayo tangu msimu wa 2008 2009 mpaka kufikia msimu huu hakuna timu nyingine imewahi kuwa na rekodi hii ya kuwa na clean sheet katika mechi sita za mwanzo wa msimu, halafu ikiwa imeshinda mechi zote sita za mwanzo wa msimu. Ni Yanga pekee. Yanga hii ya Mwalimu Miguel Gamondi ndiyo inaiweka rekodi hii. Maana yake ni nini? Wapo makocha wengine ndani ya Yanga katika misimu kadhaa iliyopita hapo katikati hawajawahi kufikia rekodi hii. Hakika ni rekodi kubwa kwao ambayo pengine wakiendeleza inamaanisha Yanga wana mizania sawa katika ushambuliaji na kuzuia. Kutoruhusu bao katika mechi sita, kutoruhusu bao katika dakika 630 sio jambo dogo hata kidogo. Ukifuatilia vizuri katika misimu yote hii ya kuanzia 2008 2009, Yanga kwa mbali ilitaka kufanana na Simba ya msimu 2009 2010 katika mechi sita za mwanzo wa msimu. Ndio, ni Simba pekee ya msimu huo ndio ambayo walau ilikaribia karibia kufikia rekodi hii ambayo Mwalimu Miguel Gamondi na Yanga yake wamefikia kwa msimu huu. Ilikuwa vipi? Msimu wa 2009 2010, Simba iliyokuwa bingwa msimu huo katika ligi iliyokuwa na timu 12, mechi zikiwa 22, Simba katika mechi sita za mwanzo wa msimu katika msimu huo ilishinda zote na hivyo kuvuna pointi 18 kama Yanga hii inavyofanya. Lakini zaidi, Simba katika msimu huo mabao katika mechi sita za mwanzo wa msimu ilikuwa imefunga mabao 11 kama Yanga hii ya Mwalimu Miguel Gamondi. Lakini tofauti ilikuwa eneo moja tu, katika kuzuia. Ndio, kwa sababu Simba hiyo katika msimu wa 2009 2010 iliruhusu bao moja. Lakini Miguel Gamondi yeye kwa msimu huu tumeshatoka kueleza hajaruhusu bao. Huu ndio tofauti wa Simba 2009 2010 na Yanga hii ya 2024 2025 katika mechi sita za mwanzo wa msimu pindi unapolinganisha. Inakumbuka vizuri katika msimu huo Simba mechi ya kwanza ilishinda bila kuruhusu bao, mechi ya pili ilishinda bila kuruhusu bao, mechi ya nne ilishinda bila kuruhusu bao kama ilivyokuwa mechi ya tano na mechi ya sita. Lakini katika mechi ya tatu Simba katika msimu huo Mechi ya tatu ilishinda dhidi ya JKT Tanzania kama ambayo Yanga imeshinda katika mechi yake ya sita. Simba ilicheza dhidi ya JKT katika mechi ya tatu ambapo ilishinda kwa mabao 3-1 na hivyo kufanya matokeo ya jumla katika mechi sita ya Simba msimu huo kuwa ni mabao 11 kuruhusu bao moja kama nilivyotoka kueleza. Sasa ukifuatilia kiundani zaidi, Yanga hii maana yake ina kitu imeboresha kuelekea katika msimu wa 2024-25 kulinganisha na msimu uliopita 2023-24. Ndio kushinda kwake mechi sita za mwanzo wa msimu, lakini wakati huo huo kufunga kwake mabao 11 ikiruhusu mabao 0, yani kutoruhusu bao. Maana yake katika eneo la ushambuliaji, katika eneo la kufunga mabao, Yanga kufunga kwake mabao 11 inamaanisha kwamba kwa wastani kuna kitu tunasema minutes per goals, dakika zilizotumika kwa wastani kufunga bao moja msimu huu imeshuka kidogo kulinganisha na msimu uliopita. Kwa sababu gani? Katika mechi sita tunazungumzia dakika 630. Ndio, kwa sababu mechi moja ni dakika 90. 90 ukizidisha mara sita ambayo ni idadi ya mechi, unagundua kwamba Yanga imecheza kwa dakika 630. Sasa dakika hizo 630 ndizo ambazo ukigawanya kwa idadi ya mabao iliyofunga utagundua kwamba Yanga kwa msimu huu mpaka kufikia sasa katika mechi sita inafunga bao moja kila baada ya dakika 57, yes, na sekunde 16. Yes, dakika 57 na sekunde 16 ndio MPG tunasema MPG, minutes per goals, minutes per goals. Kwa wastani kila dakika 57 na sekunde 16 Yanga inafunga bao. Kiwango hiki ukilinganisha na msimu uliopita, Yanga imeshuka katika kasi ya upachikaji mabao kwa wastani. Kwa sababu gani? Msimu uliopita mechi 30, maana yake tunazungumzia hapa dakika 2700 za msimu wote 2023 2024. Kwenye msimu huo Yanga ilimaliza ligi ikiwa na mabao 71. Maana yake unapotafuta MPG, ile minutes per goals, maana yake tutachukua dakika hizo 2700 gawanya kwa 71. Yanga ilikuwa inafunga bao kila baada ya dakika 38 na sekunde 16. Yes, dakika 38 na sekunde 16. Lakini sasa inafunga bao kila baada ya dakika 57 na sekunde 16. Maana yake wapinzani wanaocheza dhidi ya Yanga kwa wastani wanasubiri kwa dakika 57 na sekunde 16 kuona nyavu zao zikitikiswa, wakati msimu uliopita kwa wastani Yanga ilikuwa wapinzani wanasubiri kwa dakika 38 na sekunde 16 kushuhudia wavu wao ukitikiswa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, makali katika ufungaji kufikia sasa kwa mechi sita, ukiangalia kwa wastani Yanga imepunguza dozi zake, imepunguza kasi ya kupachika mabao. Lakini kwenye kuzuia, msimu uliopita katika mechi 30 tunafahamu wote vizuri kwamba Yanga baada ya msimu kuhitimishwa 2023-24 ilikuwa imeruhusu mabao 14. Mabao 14 maana yake ni nini? Kwa msimu mzima, tunarudia tena, katika mechi 30 tunazungumzia dakika 2700. Sasa dakika 2700 Yanga ikawa imeruhusu mabao 14. Kwa lugha nyingine, MPG, minutes per goals, lakini MPG hii ni hasi kwa maana kwamba dakika zinazotumiwa kwa wastani Yanga kuruhusu bao msimu uliopita ilikuwa ni dakika 192 na sekunde 51. Hii ilikuwa ni msimu uliopita katika kuzuia, lakini msimu huu mpaka sasa Yanga kwenye mechi sita kizidisha mara 90, maana yake ishacheza dakika 630, lakini wapinzani hawajafunga bao lolote. Kwa lugha nyingine, Yanga imeimarika zaidi as a team, kama timu katika kuhakikisha lango lao linakuwa salama, kwa sababu mpaka sasa hakuna timu yoyote iliyoweza kufunga bao walau moja. Ndani yake Yanga amecheza nao JKT ambapo ameshinda 2-0. JKT akina Saidi Ndemla, JKT akina Shiza Ramadhani Kichuya, John Bocco na nyota wengine wakiwemo Ismail Azizi Kada. Yanga imeendelea kupata clean sheets, lakini katika mechi ya nyuma yake ilicheza dhidi ya watani wao wa jadi Simba. Lakini na mechi nyingine pia Yanga imecheza dhidi ya KMC ya nyota kama kina Ibrahim Elias Mao, ikamaliza kwa kutoruhusu bao ikishinda bao 1-0 kama ilivyoshinda 1-0 dhidi ya Simba. Yanga dhidi ya Ken Gold Yenye washambuliaji kama Ibrahim Joshua ikashinda bao 1-0, Yanga ikawa na clean sheet. Lakini katika mechi dhidi ya Tabora United Yanga ilishinda 4-0, ika maintain clean sheet bila kuruhusu bao. Lakini katika mechi dhidi ya Kagera Sugar yenye kina Obrey Chirwa, Yanga ilimaliza mechi bila kuruhusu bao. Kwa hiyo mechi sita haijaruhusu bao lolote, ni mwendo mzuri na ni rekodi katika timu mwanzo wa msimu, mechi sita bila kuruhusu bao tangu 2008 2009 kama nilivyotoka kueleza. Ukichunguza vyema katika mechi sita za mwanzo wa msimu ambazo tunaelezea namna Yanga ilivyofanikiwa kufunga mabao 11, kutoruhusu bao, kushinda mechi zote, siri yao ni moja tu, ndio ni kwamba timu nzima, wachezaji wote wanaopata nafasi ya kucheza wanapambana mno katika dakika zote 90 za mchezo. Mipira 50 kwa 50 mara zote hutaka washinde wao. Hii ni siri mojawapo kubwa sana, mbali na utekelezaji wa sahihi wa mbinu za mwalimu Miguel Gamondi, ambaye mara nyingi kikosi chake huanza baada ya golikipa anakuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Lakini kadri inavyoonekana msimu huu mwalimu Miguel Gamondi alichoongeza katika mechi sita zilizoonekana ni kwamba wakati mwingine yuko tayari kuwa timu ya pili uwanjani akicheza objective football, yani mpira au mchezo wa mpira wa malengo, kuhakikisha anavuna pointi tatu. Haishangazi katika baadhi ya nyakati kwenye mchezo mwalimu Miguel Gamondi na Yanga yake wanasusa possession, yani wanaacha umiliki wa mpira lakini wao wanakamata nafasi muhimu, wanazingatia kuhakikisha wanakuwa salama zaidi kabla ya kitu kingine chochote. Sasa hilo kwa kiasi fulani limechangia kuwapunguzia kasi katika upachikaji mabao katika mechi hizi sita za mwanzo wa msimu, lakini wakati huo huo ikiwaongezea ufanisi katika kuzuia. Hii ni miongoni mwa siri za mwalimu Miguel Gamondi. Mengine tutaona katika mechi zinazofuata hizo 24. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una share na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.